Nilimuuliza baba yangu Fupe, mzee wa kudadabua, mzee wa maandiko, nikasema baba, hebu nitofautishie kati ya watu na makutano, kwa sababu mimi najua watu wakiwa wengi ndio wanatengeneza nini? Makutano. Halafu huwezi kuwa na makutano yasiyo na watu. Hasa Biblia inasema watu wakauliza, halafu makutano wakajibu. Hivi unaiona tofauti hapo? Watu wakauliza, halafu makutano wakajibu. Sasa watu wakiwa wengi ni nani? Na makutano yanakuwa ya watu gani? Kwa hiyo watu wakauliza, halafu makutano wakajibu. Lakini mzee wangu Fupe ameniambia pana tofauti. Akasema watu ni wa kawaida, lakini hawa makutano ni wale waliokuwa wafuasi na waliomfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe kuna watu na makutano. Na mimi naanza kuwa na wasiwasi kwamba hapa ndani nilitamani tuwe na makutano, kumbe tunaweza tukawa na watu na makutano, wakawa wote wako ndani. Kumbe tunaweza tukawa na kwaya zina waimbaji wa aina mbili, watu na makutano. Sasa muulize jirani yako, wewe uko upande upi? Ni miongoni mwa watu au miongoni mwa makutano? Sasa hilo tutalikuta baadaye, ngoja tuliweke pending, turudi pale mwanzo. Turudi pale mwanzo. Leo nataka nihubiri kidogo ujumbe ambao wanatheolojia wanasema unautoa ukweli kwenye maandiko, ukweli uliojificha kwenye maandiko. Hebu leo tuhubiri kidogo textual. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesoma hii mistari, mimi nimegundua mambo makubwa mengi sana. Unaweza ukahubiri hivi vifungu mwezi mzima na usimalize. Hasa kwa sababu tuna muda dakika chache, hebu tuchambue mambo manne ambayo yalitukia kwenye lile tukio la Yesu kuingia Yerusalemu. Jambo la kwanza ambalo mimi naliona hapo ni utayari wa yule mzee kumtoa punda wake atumiwe na Bwana. Ndio jambo ambalo nalifunza hapa. Aliamua kutoa punda wake atumike na nani? Na Bwana. Lakini jambo nalojifunza kwa huyu mzee ni moja tu. Alipomtoa punda wake hakumfuatilia. Hakufika mahali akasema, samahani, nimewaruhusu mwende na punda, sijajiona, kumbe leo nitabeba mizigo, kwa hiyo mumurudishe. Kumbe leo nina safari, naomba mumurudishe. Alimtoa punda afanye kazi mpaka atakapomaliza. Nikajifunza kitu kimoja hapa kwamba kumbe kutoa kunaweza kukawa rahisi, lakini kitakachofuata hicho ulichokiachilia utakiacha kifike, au utakimbia mbele ya safari na kusema samahani, sikujiona, naomba turudishe. Nilifundisha hapa ile Jumapili ya mwisho kuhubiri hapa, nilieleza habari ya kuweka nadhiri na kuiondoa. Wangapi wanakumbuka? Mnakumbuka? Naamini wengi tumeenda kwa mhasibu kurekebisha mambo yetu, wadaiwa sugu. Naamini hata wazee mmewaita wadaiwa sugu, au bado mmewapa muda Pasaka ipite, Kwaresima ipite, halafu baadaye muwaite wadaiwa sugu, wala ambao walikubali kumwachilia punda, wakasema nitanunua kitenge hiki kwa 50,000, nitanunua hiki kwa kiasi hiki, nitachangia hivi kwa hivi. Ulimwachilia punda aende, lakini mbona punda wako hajafika? Huyo punda uliyemwachilia, Yesu anamsubiri, hajafika. Ameishia wapi? Na wewe umemruhusu atoke kwenye mfuko wako, umemruhusu atoke. Ulishatamka punda na mruhusu, lakini mpaka leo hivi tunavyoongea hatujamuona punda. Umeenda kumrudishia njiani. Nauliza nyewe wadaiwa sugu, wewe si ndio uliyesema nitatoa 500,000 na mwachilia punda? Mbona punda afiki?
Mwenzako alipomwachilia punda alienda mpaka mahali Yesu yupo. Wewe mwenzetu uliahidi, ulisema kwenye harambee milioni 1, sijui kwenye nini milioni 3, sijui kwenye nini 500,000, sijui nini ngapi. Na wengine mlienda mpaka kijijini mkaahidi, nitamalizia mabati, nitatoa kinanda, nitatoa magitaa. Ulitoa punda wako kijijini, wanamsubiri punda hajafika. Mwangalie jirani yako muulize, umemrudishia njiani? Mwenzako alipotoa punda alifika mahali Yesu yupo. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo naiona kwenye tukio la Yesu. Pointi ya pili kuhusu punda, kitu ambacho ninakishangaa.